Wakiwa hapa Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, wagombea wote wawili kwa maana ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ally Mwinyi, wote kwa pamoja wameahidi kukuza zaidi uchumi ndani ya miaka 5 ijayo, lakini wote wawili wakibainisha namna ushirikiano wa kiuchumi katika pande zote mbili za Muungano ambavyo umeweza kuzaa matunda. Kwa mfano, Dr. Samia akiainisha ukuaji wa uchumi kwa upande wa Zanzibar ambao umekwenda kwa takriban kiwango cha asilimia 7.1 hivi, lakini kwa upande wa Tanzania bara umekuwa uchumi kwa kiwango cha asilimia 6.
Miaka 5 ijayo ni kutenda au kuendelea kukuza uchumi na kipato cha wananchi, kuinua hali za maisha ya Watanzania wote, kuimarisha ustawi wa jamii, kulinda amani, usalama na utulivu katika nchi yetu, vile vile kudumisha demokrasia na utawala bora, na muhimu zaidi, kujenga taifa linalojitegemea.
Tunasema kwamba hamna sababu hata moja ya kuwa na wasiwasi kwamba tunayoyanadi sasa kwa ilani hii inayokuja ya miaka 5 ijayo hatutotekeleza, kwa sababu tumeonyesha wana CCM kwamba tukiahidi tunatekeleza. Tuliahidi na tumetekeleza.
Pamoja na haya lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mkutano huu wa kampeni hapa Nungwi ameainisha masuala kadhaa ambayo yametekelezwa kwa pamoja.
Kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tumefanya kazi vizuri na kuna miradi tumeanza nayo ikiwemo kule Sipwese Kaskazini Bay, lakini pia Wete kule Pemba. Kuna miradi mikubwa ya mabadiliko ya tabia nchi tumeanza nayo na tutaendelea nayo.
Ramadhani Mvungi, Zanzibar.
UFM. Kutoka.